Wakawa chanzo cha kufeli kwako. Watu wengi ukiwauliza walivyofanikiwa watakutajia watu, na watu wengi ukiwauliza walivyofeli pia watakutajia watu. Katika maisha kuna watu wanaingia katika maisha yetu wakawa ni chanzo cha baraka, lakini wapo wanaoingia kwetu wakawa ni chanzo cha sisi kufeli, kushindwa na kurudi nyuma. Kuna aina nne za watu ambao unatakiwa uwe nao makini sana, ili wasije kuwa chanzo cha wewe kutokufanikiwa au kudumaa au wakati mwingine hata kufeli kabisa na kushindwa kutimiza ndoto yako. Aina ya kwanza ya watu ambao unatakiwa kuwa nao makini ni wale ambao wanakukimbia wakati wa crisis. Kila mtu kwenye maisha yetu anapitia kipindi cha crisis, kipindi ambacho mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa hayaeleweki, mambo yanakuwa pia yamekuzidi kwa namna fulani. Unapoteza kazi, unapoteza mahusiano, uko kwenye changamoto za kifedha, umefukuzwa kwenye nyumba, umepoteza biashara, uko kwenye kesi mahakamani na vitu vinavyofanana hivyo, umepata aibu kwenye maisha. Mtu yoyote ambaye anakukimbia wakati wa crisis, wakati ambako unapitia nyakati ngumu zaidi kwenye maisha yako, kuwa naye makini sana. Kuna watu ambao hawako tayari kuambatana na sisi katika nyakati hizi. Hao watu wanakaa mbali na wewe. Yaani ukifika kwenye crisis wanakaa mbali na wewe. Yaani kama hawakujui vile, hawataki kujiambatanisha na wewe, hawataki kuonekana na wewe, hawapokei simu zako. Hawa watu hawapatikani. Wengine wanakublock, watakukublock. Wengine wanakuzimia na simu. Wengine wanaonekana kama vile hawakutambui. Wengine unaweza ukakutana nao kabisa uso kwa uso, lakini wana act kama vile hawakujui. Kipindi cha crisis wanakukimbia. Be careful. Uwe makini sana. Watu wanasema hivi, make sure you pay attention who runs from you when you are in crisis. Hakikisha unazingatia na unafuatilia nani wanakukimbia kipindi unapokuwa katika crisis za maisha, kwa sababu hii itakuonyesha kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Anaweza usikate naye mahusiano kabisa au mawasiliano kabisa, lakini utajua umweke wapi. Namba mbili, kuwa makini na watu wanaotoa visingizio kila unapowahitaji. Yaani kila unapowahitaji. Yaani inawezekana wewe wakikuhitaji uko available, wanaugua unapatikana, wana shida ya kukopa pesa unapatikana, wanataka wasindikize mahali unapatikana. Yaani wewe unapatikana kwao, lakini wewe unapowahitaji hawapatikani. Unaugua, umefiwa, unahitaji kwa ushauri, hawapatikani, wako busy tu na mambo yao. Lakini wewe ukiwahitaji, wewe wakikuhitaji unapatikana. Kuwa makini sana na watu hao wanaotoa visingizio. Na wakati mwingine unaweza kuona kabisa visingizio wanavyotoa havina uhalisia, sio vya kweli, ni vitu ambavyo wanatengeneza. So uwe makini. Kama watu huyu mtu hapatikani wakati wewe unamhitaji, maana yake ni mtu hatari sana. Unatakiwa uwe naye makini sana, kwa sababu maana yake ni kwamba anakuchukulia wewe kama mtu wa kumsaidia, lakini yeye hayuko tayari kukurudishia msaada pale unapokuwa unahitaji. Lakini kingine, kuwa makini sana na watu ambao wanakufurahia na kukutambua ukiwa okay tu. Yaani ukiwa okay ni sawa. Yaani mambo yako yamenyoka hivi, hawa wana shida na wewe. Au watasema wewe ni rafiki yangu, watakuposti kwenye birthday, kwenye nini, watajisemesha kwa watu wengine, tunamjua huyu ni mtu wetu na nini na nini. Wanakufurahia tu ukiwa okay. The moment you're not okay, waone. The moment uko sawa, waone. Akili ikiwa imevurugika, waone. Matatizo yakikupata, waone. Yaani wao furaha yako na wao ni pale tu unapokuwa okay. Siku usipokuwa okay, waone tena. Hao ni watu wa kuwa nao makini sana. Wanaweza wakakulostisha vibaya mno kwenye maisha yako. Ukiwa kwenye biashara, uko kwenye piki, wako na wewe. Ukipata hasara, hawako na wewe. Ukiwa biashara umeimport, umeleta vitu vyako kutoka nje ya nchi, wako sawa. Terewa wakikamata mizigo yako, unahitaji msaada, hauko sawa na wewe. Hapo sasa huyo sio mtu. Uko mambo yako yanaenda vizuri, wako sawa na wewe. Changamoto imetokea, umeenda polisi au ndugu zako, hawako pamoja na wewe. No, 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 no. Huyo mtu kuwa naye makini sana. Cha mwisho, kuwa makini sana na watu ambao wakiwa na shida wanalazimisha sana uwasaidie. Yaani hawa wakiwa na shida ni kama vile wewe ulikuja duniani kwa ajili ya kuwasaidia wao tu. Na hao wanaweza kuwa ni ndugu zako wa kuzaliwa kwa damu, wanaweza kuwa ni marafiki zako, wanaweza kuwa ni watu unaofanya nao kazini, au wanaweza kuwa hata ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Mtu akiwa na shida analazimisha, yani ni kama anasema, yani wewe fanya unachojua lakini lazima unisaidie. Yani yuko tayari wewe uingie kwenye madeni, uingie kwenye aibu, uingie kwenye chochote, ili mradi umefanya kitu cha kumsaidia. Lakini opposite is not true. Yani yeye ukimuhitaji unapokuwa wewe na shida hapatikani, haonekani na wala hajigusi. Hayuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukusaidia kwenye uhitaji wako. Ukimwona mtu ambaye analazimisha, yani akiwa na changamoto analazimisha, lazima umsaidie, piga huo, hata kama anajua una matatizo, anajua una madeni, anajua mshahara wako ni mdogo, anajua unaumwa, lakini he doesn't care or she doesn't care. Yeye hajali ya mambo yote, yeye anataka tu anachokitaka lazima umpatie.
Huyu mtu ni hatari kwenye maisha yako, kwa sababu ina maana huyu mtu hahusiani na wewe kwa sababu anakupenda wewe, anahusiana na wewe kwa sababu unamsaidia kwenye mambo ambayo unafanya. Make sure mtu wa namna hiyo unakuwa naye makini, asije akakuumiza pia. Sijajua wewe katika maisha yako umeshakutana na mtu yote katika hao wanne ambao nimewataja. Ilikuwaje? Mtuambie, na sisi pia tungependa kujifunza. Ulifanyaje baada ya kukutana na mtu wa namna hii? Ni vizuri pia tujifunze kupitia uzoefu wako.